Niaba ya wanachama wa TGNP Mtandao na chuo chetu cha mafunzo cha GTI pamoja na bodi zetu, tunayo furaha kubwa sana kuwakaribisha siku ya leo hapa TGNP Mtandao katika haya mafunzo ya siku tatu ambayo yanahusu jinsi ya kuingiza masuala ya jinsia katika michakato ya biashara, hasa biashara za mipakani. Na nafahamu kwamba washiriki wa warsha hii au mafunzo haya ni wanawake ambao ni wafanyabiashara wa mipakani, lakini pia tuna wadau mbalimbali kutoka kwenye asasi za kiraia ambazo zinahusiana masuala, zinajishughulisha na masuala ya biashara na hususan zile za mipakani. Lakini vile vile tuna wafanyakazi wa TGNP na GTI ambao wao pia wanashiriki, na wote kwa pamoja tunajua kwamba tuna uzoefu wa aina mbalimbali katika masuala haya ya biashara za mipakani. Kwa hiyo siku ya leo, mafunzo ya leo sana sana ni kushirikishana uzoefu kutokana na kazi zetu tunazofanya, lakini pia kuangalia namna gani ya kuweza kuingiza masuala ya kijinsia katika shughuli tunazofanya. Tuko na wataalam magwiji katika masuala ya jinsia, lakini katika pia masuala ya biashara ambao tutakuwa nao kwa siku hizi tatu, dada Beatrice Ezekiel, lakini pia tuko na kaka Edward na wawezeshaji wengine ambao pia watakuwepo. TGNP Mtandao na GTI, mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya yanayohusu masuala ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, hususan masuala ya wanawake wafanyabiashara wa mipakani. Tumekuwa tukifanya kazi na asasi ya kiraia ambayo iko na makao yake makuu Uganda, inaitwa YASI, ambapo tulifanya uchambuzi wa sera mbalimbali zinahusiana na masuala ya biashara za mipakani, kwamba je, zina mrengo wa kijinsia, na tukatoa mapendekezo ambayo tulifanya pia mafunzo na uhamasishaji mbalimbali wa jinsi gani ya kuweza kuingiza masuala hayo ya kijinsia katika hizo sera na jinsi gani ya kutekeleza hayo mapendekezo ambayo tumetoa. Kwa hiyo haya mafunzo ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Na kwa hawa wafanyabiashara wa mipakani, nafikiri hii sio mara ya kwanza waje hapa TGNP, wameshawahi kuja na tumeshawahi kufanya mafunzo mbalimbali. Tunafahamu kwamba wafanyabiashara wa mipakani hasa wanawake wanakumbwa na changamoto nyingi na zilijionyesha bayana kwenye huo uchambuzi na huo utafiti ambao tumefanya. Na katika changamoto hizo zingine ni kwamba wanawake wanakosa fursa hizo kwa sababu pia umiliki wa rasilimali kwao pia ni mdogo. Ukiangalia masuala ya umiliki wa ardhi, wanawake hawamiliki ardhi kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia pia umiliki wa rasilimali za uzalishaji, pia wanawake hawana huo msuli wa kutosha katika kumiliki hizo rasilimali, yani wamewekwa pembezoni. Lakini hata kwenye mikopo wanawake pia wamewekwa pembezoni. Lakini tukiangalia pia kuna changamoto kubwa sana ya masuala ya ukatili, ukatili wa kijinsia wanapokuwa wanafanya biashara, ukatili hususan wa rushwa ya ngono, kwamba kwa kigezo chao kuwa wanawake inakuwa ni tatizo kubwa wanapofanya hizo biashara. Lakini pia wanawake wafanya biashara wa mipakani wamekuwa wakipatwa na tatizo kubwa sana la kutoweza kufikia teknolojia sahihi ya habari na mawasiliano na taarifa sahihi kuhusu biashara. Kwa hiyo hiyo inawafanya washindwe kushiriki kikamilifu katika biashara za mipakani. Kwa hiyo wanawekwa pembezoni. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa hapa katika kuangalia hizo changamoto kwa pamoja na tuone kwamba tunasaidianaje kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaweza kuzitatua kwa pamoja. Lakini vile vile tukiangalia kwamba wanawake ni washiriki wakubwa katika biashara za mipakani, lakini ni zile ambazo sio rasmi. Katika utafiti ambao umefanywa na Kituo cha Sera na Biashara cha Afrika kimeonyesha kwamba katika watu wanaofanya biashara za mipakani katika kusini mwa bara mwa jangwa la Sahara, 60% ni wanawake. Kwa hiyo hiyo ni asilimia kubwa, kwamba hii mchango wao kama ni 60% ya wanaofanya biashara za mipakani, ina maana kwamba mchango wao ni mkubwa, lazima uthaminiwe na lazima uwekewe mazingira ili waweze kuzalisha zaidi. Lakini pia utafiti uliofanywa pia na UN Women umeonyesha kwamba wafanyabiashara za mipakani Katika nchi za maziwa makuu kati ya asilimia 74 ni wanawake. Kwa hiyo hizi tafiti tu zenyewe zinaonyesha kabisa kwamba wanaofanya biashara za mipakani wengi ni wanawake, lakini wanafanya zile ambazo sio rasmi, na saa nyingine wangeweza wakazirasimisha, lakini mazingira yanakuwa ni magumu, na saa nyingine pia wanakuwa hawana taarifa za kutosha za kuweza kurasimisha biashara zao ili waweze nao kufaidika vya kutosha. Tukiangalia katika nchi zetu za Afrika Mashariki, tunagundua kwamba nchi zetu katika kuridhia mikataba mbalimbali ya kuweza kuendeleza usawa wa kijinsia tumepiga hatua. Tukianza na mkataba wa kutokomeza aina zote za ukandamizaji, unyanyasaji na dhulma dhidi ya wanawake wa CEDAW, tunaona kwamba nchi zetu zote zinatekeleza. Tukiangalia mpango mkakati wa Azimio la Beijing wa mwaka 95, nchi zetu zote zinakuwa zinatekeleza yale maeneo 12 na kuwa kila nchi ina vipaumbele vyake. Lakini pia tukiangalia katika ukanda wa Afrika kuna ile protokali ya Maputo ambayo nayo swala la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi hususan katika eneo la biashara imewekwa vizuri sana. Lakini katika ukanda wa SADC pia tuna mkataba wa SADC wa jinsia na maendeleo, SADC Gender Protocol, ambao nao ulikuwa mwaka 98 lakini ukahuishwa mwaka 2015, ambao nao unatekelezwa katika nchi za ukanda wa SADC. Lakini katika ukanda wa East Africa, Afrika Mashariki, tuna East Africa Treaty ambayo nayo katika kipengele cha 121 na 122 vimeeleza bayana umuhimu wa wanawake kushiriki katika kuendeleza nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa suala la usawa wa kijinsia katika sera zetu na hiyo mikataba limewekwa bayana. Ukiangalia sera za kibiashara katika nchi ya Rwanda, nchi ya Tanzania na nchi ya Uganda, kwa kiwango kikubwa zimeingiza masuala ya jinsia. Lakini swali kubwa ni utekelezaji, kwamba hakuna utekelezaji wa kutosha katika hizo sera. Changamoto kubwa katika upande wa sera ni Kenya. Kenya ndio inakuwa yenyewe bado iko nyuma, japokuwa katika katiba yake imeeleza ushiriki wa wanawake, lakini zile kuwa kabisa kabisa na sera na sheria za masuala ya kibiashara bado Kenya iko nyuma kwa kiwango kikubwa. Lakini tujiulize maswali kama pia tuna hizo sera ambazo kwa kiwango zina mrengo wa kijinsia, kwa nini bado changamoto ziko nyingi? Kwa hiyo tunaona kwamba changamoto kubwa ni utekelezaji, na katika utekelezaji swala la bajeti yenye mrengo wa kijinsia linachukua kipaumbele cha juu sana, kwa sababu kama hakuna bajeti iliyotengwa yenye mrengo wa kijinsia, sio rahisi sana kutekeleza hizi sera. Ili sera zitekelezwe, lazima kuwe na rasilimali, uwekezaji wa rasilimali ili ziweze kutekelezeka. Kwa hiyo tunatoa wito sisi wote, kwa sababu ni wadau wakuu katika masuala ya biashara za mipakani, kuendelea kutoa rai kwenye serikali zetu na wadau mbalimbali kwamba suala la bajeti, kutenga rasilimali, bajeti zenye mrengo wa kijinsia ni muhimu sana kama tunataka ushiriki wa kikamilifu wa wanawake katika biashara za mipakani. Na katika ushiriki wa wanawake katika biashara za mipakani, tunafahamu kwamba inachangia kwa kiwango kikubwa katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu, ambapo ukimwezesha mwanamke umewezesha familia, umewezesha jamii, umewezesha taifa, na umetekeleza kauli mbiu inayosema kwamba tusimwache hata mmoja, leaving no one behind. Ndugu washiriki, mafunzo yetu ya leo yatatupa fursa kubwa ya kuweza kuendelea kujadili na kuendelea kushirikishana uzoefu wa wapi tumefanikiwa zaidi katika shughuli zetu za kutekeleza biashara za mipakani, lakini wapi changamoto bado zipo na tufanye nini. Najua kwamba tuna maafisa wa customs wa huko kwenye mipaka ambao nao watakuwepo kwenye mafunzo ambayo tutakuwa na madarasa mawili. Kwa hiyo tunatarajia hata wao wataangalia kwa kina vile vikwazo ambavyo vinawakwaza wanawake wafanyabiashara wa mipakani na kujaribu kutafuta mikakati ya kuweza kuvikwamua hivyo vikwazo ili wanawake waweze kuweza kushiriki kikamilifu katika biashara. Na tunachokitarajia zaidi ni kutoka na mikakati ambayo inatekelezeka ya kuweza kuhakikisha kwamba ushirika wa wanawake unaendelea kuimarishwa katika biashara zao kwenye mipaka mbalimbali Ya Tanzania na nchi jirani. Ninawashukuru sana na nawatakia ushiriki wenye tija katika haya mafunzo ya siku 3. Asanteni sana.